Ni Alhamisi Machi 4, 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ujumbe huu ni tafsiri kutoka katika tafakari ya neno la Mungu inayoitwa Rhapsody of Realities. Ni mafundisho ya neno la Mungu yanayokujia kukusaidia kuliweka neno la Mungu kwenye vitendo katika maisha yako ya siku kwa siku. Mamilioni ya watu wamebarikiwa, wamefunguliwa na kukua kiroho kupitia mafundisho haya yanayotayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Mpaka sasa kuna tafsiri ya lugha zaidi ya 3,000 duniani za mafundisho haya. Pia yamewafikia mabilioni ya watu duniani baada ya Biblia. Tafsiri za lugha nyingine nyingi zaidi bado zinaendelea. Basi tumia mafundisho haya ya kusaidia kujifunza neno la Mungu mwenyewe na pia ujifunze kutoka kwenye Biblia. Ubarikiwe sana unapofuatana nami katika tafakari ya leo na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema endelea kusukuma katika maombi. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, nalo linasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Pale Biblia inaposema mvua haikunyesha katika nchi ya Israeli kwa mujibu wa neno la Eliya, haikutokea kuwa Eliya ghafla tu aliamka na kusema hakutakuwa na mvua katika Israeli kwa miaka 3.5 ijayo. Hapana, Biblia inasema aliomba kwa bidii. Katika Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari wa 42 inaonyesha jinsi alivyoomba. Inasema Eliya akasujudu kifudifudi katika maombi, akiinamisha uso wake kati ya magoti yake. Tafsiri ya The Message. Tafsiri ya The Amplified Classic ya mstari wetu wa msingi inaelezea kwa kina aina hii ya maombi. Maombi ya bidii, ya dhati ya moyo, ya kuendelea bila kukata tamaa, ya mtu mwenye haki hufanya uwepo wa nguvu kubwa kupatikana yenye uwezo wa juu katika utendaji wake. Inasema maombi ya bidii na ya dhati ya moyo, na kuna hali ya kung'ang'ania katika hilo. Kwa maneno mengine, ni aina ya maombi ya mwendelezo ambayo yanaambatana na hisia za ndani sana za ushawishi wake. Hii si aina ya maombi ambayo unaomba katika meza ya chakula ama wakati unaharakisha kwenda kazini. Kuna wakati na hali fulani ambayo husemi tu neno na kuondoka. Unang'ang'ana katika maombi, unaendelea kusukuma. Unaweza kuwa unasema kitu kile kile, lakini unasukuma kwa kung'ang'ania. Yesu naye alifanya maombi ya aina hii katika bustani ya Getsemani. Alirudia maneno hayo hayo katika maombi na aliomba hivyo kwa saa nzima. Hayakuwa maombi ya dakika 2. Aling'ang'ana katika maombi kwa sababu alielewa vigingi na hali iliyokuwa inamkabili wakati huo. Tuko katika hali sawa na hiyo leo. Vigingi viko juu. Huna budi kuchukua maisha yako kimaombi kwa umakini mkubwa zaidi. Mara zote jichochee mwenyewe na itikia wito, umuhimu na uharaka wa maombi kutokea rohoni mwako, ukitamka na kukiri neno na kuvunja nguvu za giza katika roho. Inaweza kuonekana kama hakuna kinachobadilika, lakini endelea kusukuma na kusonga mbele. Huenda ukauliza, sasa ni wakati gani nisimame? Unaacha wakati unapojua kuwa unajua katika roho yako kwamba tayari imefanyika. Utukufu kwa Mungu. Hakika utapata ishara ya ndani kabisa ya ushindi wako. Maombi. Omba pamoja nami. Baba yangu uliyebarikiwa sana, asante kwa upendeleo na fursa ya maombi ambayo ndani yake natumia mamlaka yangu katika Kristo kuamsha na kutembea katika ufahamu wa uwepo wa kiungu na kutimiza mapenzi yako duniani. Mimi ni mwombaji kwa ajili ya wengine kupitia neno la imani na maombi ya bidii ya dhati ya moyo yenye kuendelea. Ninatamka kuwa mataifa na viongozi wa ulimwengu wako chini ya ushawishi wa nguvu yako ya kiungu katika jina la Yesu. Amen.
Masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2, tafsiri ya Amplified Classic, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 na pia Waefeso sura ya 6 mstari wa 18. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Na kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una maswali kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.